Lini bwana?
Pindi mashabiki wa Yanga tulikuwa tunatatarika sana kwenye vyombo vya habari kuongea, tulikuwa tunatumia nguvu kubwa, lakini sasa hivi tuna relax kwenye kuongea kwa sababu tuna timu nzuri, tuna timu bora, tuna timu vijana kabisa. Hivi wewe mwenyewe mwandishi wa habari, si umeenjoy mpira ulioona pale? Sasa mwambie Haji Lokole, mwambie Haji Lokole, hii ndio Yanga. Sisi tulienda kuomba kile kiwanja cha Uhuru, tukaambiwa sasa kule screen hamjafunga, lakini watu wamekalia kwenye ngazi. Leo watu wamekaa kwenye ngazi. Niwaambie, wao wanasema na wanawaomba, wanakuja hadi kukatika viuno na mabosi zao kujaza watu. Sisi hakuna bosi wetu yote alo katika kiuno, na kiwanja tumejaza na tumeomba Uhuru. Tumeambiwa kwamba hatujafunga skrini, kwa hiyo tutawauzi baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo Haji Lokole, hii ndio Yanga, huiwezi, achana nayo kabisa.
Kwanza mwandishi
Hatari hatari.
samani kidogo. Kwanza samani mwandishi. Kuanzia leo yule haitwi Haji Manara, Tete Sekilini ndio jina lake.
Anaitwa
Ina maana gani?
Tete Sekilini ni mtu anayeongea ongea porojo porojo bila pointi zozote. Ndio maana anaitwa Tete Sekilini. Hilo ndio jina lake hilo. Tete Sekilini, dawa ya kielele. Anaongea bila mipango. Tutajaza viwanja viwili, kimoja wameshindwa. Wananchi hatuna kelele, tumefanya kilichoonekana. Nadhani mmeona. Sasa hivi mimi nawaalika tu waandishi wa habari, msije tu hivi hivi, muje hata na kahawa sasa hivi jamani, kwa sababu Yanga sasa hivi imekuwa tamu sana, yaani hadi raha yani imekuwa tamu.
hata vingekuwa viwili vingejaa.
Mababu kibao kule pale, kuna watoto mpaka wana miaka 18 pale, mmemwona mwenyewe yule Karinyo. Karinyo ni mtu mwingine kabisa. Kule kuna kina Onyango. Kule kuna kina Onyango.
Hata winga Kisinda.
Kwenye utambulisho alivyotajwa Bernard Morrison kuwa ni mchezaji wa Yanga, na watu walionekana kama kuzomea hivi, ni kwa nini?
Safi sana. Bernard Morrison tumezomea kwa sababu yule ni mchezaji wa Yanga kama mdoli. Ushanielewa? Yaani kipo kivuli. Ushanielewa? Sisi hatumuhitaji. Atacheza wapi? Hebu niambie mwandishi, atacheza wapi? Ila sisi tunataka tuwaonyeshe wale kwamba hivi hii ndio Yanga da Africa GSM. Sawa? Waeke heshima, waache kwenda nao TFF wao, waache kubebwa bebwa. Tucheze mpira, sio kubebana bebana. Wafuate sheria na kanuni ya mchezaji inavyo. Wangekuja tu tungewapa hata bure. Lakini
Kwa hiyo unawashauri vipi uongozi wako juu ya kesi ya Bernard Morrison? Waachane nayo ama endelee kuifuatilia?
hii ni mbele kwa mbele, wamechafua logo. Yanga timu kubwa wewe. Wamechafua hii timu kubwa. Tanzania hapa hakuna. Hao wenyewe wapiga piga tu kelele wewe. Samani mwandishi, niambie tajiri wa Arsenal, unamjua? Anaitwa nani? Tajiri wa Arsenal.
Tajiri wa Arsenal. Tajiri wa Arsenal.
Unamjua? Unamjui? Wa Manchester? Sasa wale wapumbavu
Amjui.
Namjua mwenyekiti.
kiwa awaulize wale tajiri wa GSM nani watakwambia Engineer Hersi. Tajiri hajulikani.
Shamaliza tayari.
Sauti imekauka na furaha sana. Yanga tamu, Yanga mpya.
Mengi yamefanyika uwanjani, kipi kimekupa furaha zaidi?
Yaani kilichonipa furaha leo mpira wa Yanga kama wa Liverpool kwa kweli. Wachezaji wako vizuri, Yanga mpya. Kauli mbiu inasema daima mbele nyuma mwiko. Yes, Yanga tamu, Yanga pambe, Yanga konki, Yanga inasherehesha, Yanga imetuletea raha.
Ni zaidi ya wachezaji 20 wamecheza, yupi kakufurahisha zaidi?
Alonivutia zaidi Feitoto, Haruna Niyonzima, Kisila. Yaani wachezaji wako vizuri kwa kweli. Wachezaji wetu yani wachezaji wako vizuri sana.
Umemwona Karinyo?
Nimemwona Kalinyo mtoto anatoa pasi ndefu.
Oh, hatari.
Yaani mtoto anatoa pasi ndefu. Cha msingi wana Yanga, ujao tuloja leo, timu zote zitakazocheza tujae hivi hivi.
Tuisila, tuisila.
Yale mashuti. Sawa sawa.
Jomba.